Kwa destiny yako na kupeleka ufalme wa Mungu mbele. Si useme amen.
Amen.
Haujui yako itaitwa lini, hujui jina yako itaitwa lini, hiyo orodha ya kwenda juu. Hujui. So every time you have, every moment you have, invest it in wewe mwenyewe kwa kujiboresha, kwa ku move towards your destiny, kwa kuendeleza kazi ya Mungu mbele. Invest it. Maana you don't know how much time you have. You may not have 5 years ahead. You may not have 15 years ahead. You may not have another 20 years. Glory to God. We pray that we live long. Glory to God. But hatujui Yesu kama atakuja kesho. Unaona hizi mabomu zinarushwa Iran. Iran inaweza sema hii Kenya pia imetusumbua sana ya mwe kutubariki na kombora moja hapa. Alafu naanguka hapo karibu na kwako juu unaishi karibu na American Embassy. Kama umeenda kuchukua visa. Wanamwacha ninyoroshe hawa. Watoto wa Kasongo wanaitaga huko, wanasema Kasongo Kasongo, acha ni wanyoroshe. My God, hallelujah. Listen. Wewe leo ukaenda mbinguni, what will you be rewarded for as far as the kingdom of God is concerned? Umeinvest masaa gani kwa kazi ya Mungu? Umeinvest muda gani kwa ufalme wa Mungu? How much have you invested? Kwa hiyo department yenye uko, hiyo kazi umepewa, hiyo nafasi uko nayo kama wa kanisa, how much have you put there? Can you be rewarded for that? Will that your work stand the test of fire? Maana kazi zetu zinajaribiwa na moto. Will it stand the test of fire? Ikiwa Yesu atarudi kesho, are you sure you're going to receive a reward for the things you've done in the kingdom of God so far? But you have had time ambayo ungekuwa umekuwa na impact zaidi. Kuna vile ambavyo unaweza kuwa na impact zaidi ikiwa tu utakuwa time, eka time kwa kazi hiyo ya Mungu yenye unafanya, ujipeane, unaweza kuwa na impact zaidi. Wewe ni mwimbaji, ungekuwa umeboresha sauti yako, si miaka yote umekuwa hapo ukiimba, bado unaimbaga off key, unaimbaga off beat, na lazima upande kwa madhabahu. Na umekuwa na time ungekuwa umejiboresha uimbaji wako na utumishi wako, lakini wewe ufanyage hivyo, you're not taking that work serious. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes, you have had time to improve on yourself, kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu, ile kazi Mungu amekupatia kufanya, unakuwa na impact zaidi. Yeah, hallelujah. Yeah, wewe ni mwalimu wa Sunday school, lakini bado unafundishaga tu madogodhanio. Kila msimu mara unafundisha watu about Abraham, about Joseph. Hiyo ndio vitu unafundisha Sunday school. Huwezi pata material nzuri za kujiboresha kufundisha watoto. Unafundisha watoto mambo vitu hazina hazieleweki, haziweki misingi mizuri kwa maisha yao. Na unasema wewe ni mwalimu wa Sunday school, you are the Sunday school superintendent and you're teaching our children nonsense because yourself you are full of nonsense. You're not improving yourself. Uchukulie kazi na seriousness. Na masatanist wako kwa mashule zetu, masatanist wako kwa makanisa siku hizi wametarget watoto wadogo kwa indoctrinate, kuwafundisha mambo ya mawoke, wakuwe magay, wanakuwa ati you can be whatever you want, you can identify as a cow, you can identify as a donkey, you can identify as either male or female. And then sasa wale watu wanafundisha watoto wetu Sunday school hawajajawa na roho, hawafundishi vitu za maana za kushape future watoto, wanawafundisha tu mawimbo na kudansi kila mahali, sababu huchukulii kazi yako na seriousness. You're not investing in yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepewa usimamie home cell, home cell zinakufa sababu hujajifundisha, hujasoma kitabu hata moja kuhusu home cell. Hakuna kitu umesoma kuboresha kazi yako hiyo yenye umepewa ufanye kwa nyumba ya Bwana. But you have time to do that, but you don't do it. Wale watu unaongoza department yako inakufa, watu wanaendelea tu wakiisha wakipungua. Kwa nini? Kwa nini watu wanakuwa? Wewe ni prayer coordinator, hakunaga maombi unafanya. Mpaka maombi zitangazwe, tunafunga kesho kutwa, fanya nini? Uongozi watu maombi. Maombi zenyewe hukujangi. Wewe ni kiongozi wa evangelism, watu hawaokoki, uendi kufanya evangelism, uendi kuvuna nafsi. Kazi yako ni kukaa hapa tu na Nikihubiri unasema, "Today we are going to teach on holiness." Kila mara wetu ni holiness, kila mara ni holiness. Na ni juu wewe ndio uko na shida na holiness. My God. Sasa nimeanza, okay, acha niachane na hiyo. You're not feeding yourself. So kila mara kama uhubiri, kila mara ukiangalia, na siku hizi unajua mafundisho zinakuwa online. Tunaenda tu online tunarudi. Huyu mpendwa aliambiwa last time afundisha akafundisha holiness. Tena akakuja akaambiwa holiness. Hizo ni maushuhuda zenye Mungu wa Mungu ndani yako anakufundisha wewe. Juu wewe uko na shida na holiness, sio sisi. Ndio maana wewe kila mara tu ile kitu tu unasikia msisitizo ndani yako ni holiness. Juu wewe ndio uko na hiyo kitu. Hiyo ni yako. Ungekuwa umesha overcome hiyo, ukaenda kwa Mungu vizuri, usome maandiko, utapata vitu mingi sana za kufundisha mwili wa Kristo. Tusonge mbele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwani sauti zimeenda wapi, wapendwa? Tulikubaliana hii mambo. Tell your neighbor, time is a currency.
Time is
Invest time.
Invest time.
Bwana Yesu asifiwe sana. Invest time. Kwa ile kazi Mungu amekupatia, ipatie time vizuri kujijenga kwa hiyo. Oh my God. Hallelujah. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You don't have a lot of time, nimekwambia hivi. Amen. Therefore, every task, every mission, every assignment must be done with a sense of urgency. Urgency. Do it with a sense of urgency. Useme tu tutafanya siku ingine. Kila kitu ile unapata kufanya, every event, every program, anything we are doing, it must be done with a sense of what? Urgency. Tusione ni kama ambayo tuko na mwaka yote. Hapana. Kitu ifanywe with a sense of urgency. Something that can be done in one week, isifanywe mwezi mzima. Usichukue wiki mzima kufanya kazi inaweza fanywa na siku moja. Urgency. Praise the Lord Jesus.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You can't multiply or add time, but you can maximize it for greater achievement and productivity. You can't multiply or add to time. Hiyo sauti iondolewe. Thank you. You can't multiply or add time, but you can maximize it for greater achievement and productivity. You can maximize it for greater achievement and productivity. Praise the Lord Jesus. Nasema praise the Lord Jesus. Hey. Asante. Glory to God. Aya, ongeza sauti iwe kama ile. Hawa ni watu wako na akili nzuri. Na kazi nzuri. Amen. Maximize it. Unaona kama leo tuko hapa, tuko leo na kesho hapa. Si ni kweli? We can maximize it. We can maximize it. Glory to God. For greater productivity. For greater achievement. Hallelujah. Yes. Tunaweza tuka maximize kwa kwetu hapa hizi siku mbili. Tulearn mambo mengi zaidi. Tujifunze na tuweze kuachieve mambo mengi zaidi. Si mtu aseme amen.
Amen.
So what is time management? What is time management? Hallelujah. What is time management? Tunaongea kuhusu management of time. What is it? Ni nini? Number one. Itengeze, itengeze. This is the intentional and disciplined use of the time that God has given us. This is the intentional and disciplined use of the time that God has given us.
Kwa kukusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kitu muhimu sana. Unakuwa intentional. Amen. That means unakuwa uko na schedule umepanga. Kuna schedule umepanga. Itengeze, itengeze hiyo sauti bado. Kunakuwa na schedule umepanga. Unajua mimi huwa ninalala saa 2. Ninaamka saa fulani. Nikiamka nafanya hivi na hivi. Intentional. Si mkutano ilikuwa intentional, tulipanga ya kwamba siku fulani tutakuwa na program fulani. Intentional. Amen. That is the intentional and disciplined use of the time that God has given us. Number two, it is the faithful, efficient, and productive use of time. It is the faithful, efficient, and productive. Productive. Yes, it is the faithful. Good. Yani wewe, because you are a steward, unakuwa wakala mwaminifu, mdhamana mwaminifu. Faithful and efficient. Glory to God. And productive. Productive. Amen. Productive. Yaani siku isiishe na hakuna kitu productive umefanya. Hakuna kitu productive ya kupeleka kufikia maono yako. Hakuna kitu productive umefanya ya kujenga ufalme wa Mungu. Yaani siku imeisha. Ati sasa imeisha. Ati sasa nangojea, tunasukuma tu siku. Hatuishi kusukuma kila siku, my friend. Hapana, productive. Angalia leo, have I been productive? Leo nimefanya nini ya kuniendeleza kwa destiny yangu? Nimefanya nini kwa kujenga ufalme wa Mungu? Hallelujah. Oh, I have spent 3 hours today praying for the church. Glory to God. That is good. Wonderful. I have spent 1 hour today, tumeenda tumepeana ma handbills za kualika watu church Sunday. Very good. Na umepeleka ufalme mbele. Nimechukua 3 hours leo, nimesoma kitabu fulani. Nimeingia YouTube, nimesikiliza kitu fulani, nimeandika some notes hapo, nimejifunza vitu. Very good. Productive. Efficient. Faithful. Hallelujah.
Amen.
Si eti umelala tu. Umelala tu, umekula umelala. Hakuna kitu kingine umefanya. Umepiga mastori. Hakuna kitu kingine umefanya. Umeshinda tu kwa simu ukiangalia TikTok na kujipiga tu maselfie. Doesn't help. Hallelujah.
Amen.
Number 3, it is the wise stewardship of your moments in alignment with your mission. It is the wise stewardship of your moments in alignment with your mission. What is your mission on earth, my brother? My sister, what is your mission on earth? Ama unangoja tu uolewe. What is your mission on earth? Ni nini Mungu amekuleta hapa duniani ufanye? It is the faithful stewardship of your moments in alignment with your mission. Umekuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Bishop Oyedepo said, you don't grow big to manage well, but you manage well to grow big. Oh yes. You don't grow big to manage well. Huwezi sema eti siku ile kanisa yangu itakuwa kubwa ndo tutaanza ku keep time. You cannot do that. You cannot do that. Ati siku ile biashara yangu itakuwa kubwa ndo nitaanza ku keep time. Nitakuwa nafungua mapema, nafunga late. Lakini saa hizi tuko biashara yangu ni kadogo, ati nafungua saa 4. Unafungua saa 4. Kuna mwingine alifungua 6. Na kuna neighbor wako hapo. Wewe unafungua saa 4 ati unajua ni kabiashara kadogo tu. Alafu unafunga saa ile unataka. No. You don't grow big to manage well. You manage well to grow big. The reason why some of us, our churches are not growing, it is because we are Inasema hapo kibao hapo nje inasema service inaanza saa 1 asubuhi, tuko na Bible study. Alafu kanisa inafunguliwa saa 2:30 na kibao inasema saa 1 tuko na Bible study. So mtu yeye anakuja anaona, wow, ni mgeni kwa hiyo area. Anasema this is a good church, hii bana ni nzuri, jina poa. I will attend this church. Amesema saa ngapi? Saa 1. Akifika saa 1 anapata kuna jamaa hapo ndo anang'ang'ana na funguo saa 2:30 na keyboard iko hapo, ameshikilia keyboard hivi ndo anang'ang'ana kufungua. Yaani huyo mtu anashangaa hii ni kanisa aina gani? Kanisa aina gani?
Anastaajabu.
Sunday kuna watu ambao on Sunday that is the only time they have to spend with their family. So anataka kanisa hapo yenye inaweza kuwa hapa. Nikapata kanisa yenye iko na service ya kuanza 6 mpaka saa 2, nitaingia hiyo church. Nikimaliza na service naenda nakaa na napumzika, nafanya usafi, nafua. Alafu afternoon napeleka watu wangu out, mke wangu na watoto wangu. I spend time with my family. Mwingine anasema mimi nataka tu ile ibada church inaweza pata inaanza saa 4 asubuhi, analala. Maana amekuwa busy the whole week. Analala, anaamka saa 4 ingie church, atoke saa 7. Alafu sasa wewe yako inakuwaga tu na saa ya kuanza, haina saa ya kuisha. Alafu unasema ati roho alitembea. Roho alitembea, vipofu wangapi waliona? Viwete wangapi waliinuka na hiyo roho ya kutembea? Si roho alitembea, ni roho ya upumbavu ya kuto keep time ndio ilitembea. I'm telling you. I'm telling you the truth. Yes. Hati sasa wewe ati unasema uko na lunch hour. Alafu lunch hour yenyewe inaanza saa 7:30, inaisha saa 9. Unatarajia nani waingie kwa hiyo ibada kama hiyo? Watu lunch hour inakuwa target yake ni watu wako working class. Wanafanya kazi, wako na binani zao, lunch time wanatoka. Hiyo 1 hour wako nayo hapo ndo wanaingia ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe yako unaanza saa 7:30 iishe saa 9. Unajua utakuwa na kina nani? Na ma idlers. Utakuwa na ma idlers watupu. Utakuwa tu na mambocha hapo na watoto wanakaaga. Na hakuna shida ya kukuwa na watu kama hao, lakini sadaka hiyo itakuwa inatoka hapo ni so mbili. Oh yes. Sababu huja apply wisdom, ni wisdom. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ndio wale watu utakuwa nao.
Amen.
Wewe angalia zile makanisa zenye zinaanzanga na hazina saa ya kuisha. Number 1, washirika wanaenda hizo kanisa hawana do to do. Wanakaanga tu wako entertained. Wanakaanga tu kusikiliza hivi. Hii inakuonyesha hawa ni watu wa low IQ, low intelligence people. Oh yes. I'm telling you the truth. Wanakaanga tu, alafu ibada kama hiyo inabakingi tu ni toka, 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 aingia shimo, chubuliu, chubuliu. Haya, enda. Angalia hizo makanisa hizo zinajanga tu watu wako na mapepo. Haya, haya. I'm telling you the truth.
Yes, sir.
Angalia parking ya hiyo kanisa. Angalia parking ya hiyo kanisa. Hesabu Range Rover utaona hapo ni ngapi? Hesabu Malexus utaona hapo ni ngapi? Ni mbili tu na ni za huyo pastor. I'm telling you. Uliza hapo majaji wangapi wako hapo kama washirika? Maloya wangapi wako hapo kama washirika? Kwa nini wanaendaga Catholic? Kwa nini waendage Baptist? Time. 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 Yeye ako radhi, acha niende sita. Anaenda sita, anakaa, anafundishwa taratibu, hakuna toka nini, heri abaki na mapepo zake, lakini anakaa, anapata mafundisho quality. Akitoka hapo anajua ibada inaisha saa 6. Saa 6 ibada imeisha, anatoka, anaenda anafanya biashara zake. Tithe yake ni 200,000. Yes, tithe yake ni 200,000. Anatoka hapo anaenda anafanya business zake, anakaa na watoto wake, anaenda out na wife yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wengine wa hizo nani hapo ni watu tu wamekaa tu vile wanataka. Watu mimi nakwambia, wewe endelea kufanya ibada kama hizo. Si hautakosa washirika. Juu ma idlers ni wengi, but the quality of people utakuwa una attract Watu wanakuwa fit na hiyo kind ya ibada kama hiyo yenye iko na masaa ya kuanza na ina saa ya kuisha. Wewe anza kupanga time yako vizuri ibada, utaanza kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Glory to God. Yeah, utaanza kuona kuna mabadiliko, kuna watu wanaingia. Hata ukiweka ibada ya 6 asubuhi, hata kama ni maombi express service 6 to 8, utapata kuna watu wanaingia. Au ni kina nani? Ni manasi. Ni nasi mwenye anafaa ibada Sunday asubuhi, atoke hapo saa 3 anaingia job. Anafanya kazi sana. So 6 asubuhi amejua service imeanza, inaisha 8, very good. Ana 1 hour, kuna time ya kuingia hospitali, anaenda job. Nurse, daktari. Amen. Mapolisi, utapata some kind of professionals. Yes. Ile ibada inatoa sana kwa papa line, ile ibada ya asubuhi ya kwanza kabisa, na hiyo anahubiri mwenyewe. Hata akikualika hapo hakupatii hiyo, hiyo anahubiri mwenyewe anakupatia hizo zingine. Juu hiyo ndio inatoa, hiyo ndio watu hawajajaa sana, lakini wale watu wako hapo ni mabwenyenye. Yes. Mabwenyenye, mabwenyenye hawataki kukaa ibada ya masaa 5. Watu anakaa, ako na anafaa ende court, anafaa ende wapi? Kuna mtu anatoka hapa hiyo Sunday anaenda Australia ama anaenda Tanzania, anaenda ku close some deals. Wewe unamweka hapo, ambia tutoka, atapiga asubuka, aenda the whole day. Ati Bwana alitembea hapo. Bwana gani? We kuja kwa mfuka sadaka ndio utajua Bwana hakutembea hapo. Hii ni viongozi nawaambia. Yes. Unatoka hapo sauti imeisha. Hallelujah. The service today was powerful. Yeah. How much did they give? 10,000. Okay. Endelea na hiyo. 10,000 na watu walikuwa wamekaa hapo ni 100. Hey. Viongozi mko hapa? Yes. Hallelujah. Wanza kuweka time kwa ibada yako. Weka time. Kwaya inafaa ziimbe kwaya tatu. Hapana. Hapana. Zispread hizo kwaya tatu, imba next Sunday hii, wengine imba Sunday hii. Seti kwaya tatu lazima ziimbe kwa ibada moja. Toka hapo watoto wanakuja hapo Sunday school pia wanaimba, wanafanya performance. Kabla uanze kuhubiri, joto imejaa church, watu wameanza kulala. Unaanza kuhubiri saa 7. Watu wameanza kulala, wanaanza kusikia njaa. Wewe ndio unaanza kusema kitabu ya Mathayo. Ile samurwa, ile proper timing ungesimama ufundishe. Uliacha watu kuja hivi, ndio vipi hata kelele. Wanakuja kuconfuse hapo. Sasa ile unasimama uanze kuhubiri. Jamaa unaanza kuona watu wawili wanatoka wanaenda. Na wakitoka wakienda wanaenda na sadaka zao. Masaa ile mzuri yenye ulifaa upange na hekima. Ndaanza kuhubiri saa 5. Wewe saa hiyo kuna kwaya ya tatu sasa ndio wanaanza kuimba. Usiwe kama popo, usiwe simu yangu. Wimbo tu zimechanganyikiwa. Wimbo inakuwaza hata mtu. Anakuja nayo hapo. You have done injustice to yourself. Ukisimama kwanza kuimba, watu wanapigwa na njaa, joto na usingizi. Wamekaa 3 hours. Wamekaa 3 hours kabla waanze kuhubiri. Wanafanya nini hiyo masaa yote? Wewe hubiri, wacha kazi imekosha kabla kuhubiri. Hubiri upate sadaka, Kuja ni muhimu. Unajua School of Ministry kuna kitu tulikuwa tulifundishwa inaitwa church business. Sijui nitakuja kuwafundisha kitu siku nyingine. Church business. Yeah. Yesu alisema I must be about my father's business. Church business. Hey, kuhubiri si maandiko tu peke yake, kuna mahesabu unafaa upige. Kuna masaa ukihubiri, hata kama umehubiri ujumbe powerful namna gani, watu watalala, watu wengine watatoka, sadaka zitashuka. Ai ai, hapo kwa sadaka nimeongea sana juu kuna mtu hapo unalialia hapa, Mungu akusaidie sadaka yako iongezeke church.
Amen.
Na tabia yako ni yako kuanza kuhubiri saa 7. Angalia Catholic. Angalia PCEA. Angalia watu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sema wisdom. Sema wisdom. Ndio ameunganisha wisdom na masaa. Wisdom. Hallelujah. Yes. Angalia yule mtumishi wa Abrahamu alitumwa aende akatafute mke wa Isaac. Alienda masaa fulani hapo akajua hii masaa kuna watu wanakujaga kuchota maji. Ukitaka kupata mdada kuna masaa ile ya kupata chota maji, huyo mdada atakuja hapa kwa kisima. Akaenda akangojea kisima, masaa ya kuteka maji. Akajua kuna dada fulani atakuja hapa masaa, nitaangalia tu. Akaona ule mrembo amekuja kwanza mapema, akajua ana bidii, akampatia mtihani, masaa ya kuteka maji. Wapendwa, kuna masaa sadaka haitokangi. Sijui nitarudia hapo mara ngapi. Hey. Sasa ile watu wanaanza kusikia njaa, unaambiwa watoe pesa, anafikiria vile ataenda kula hiyo pesa chips. Usiitishe sadaka. Sasa ile watu wanafikiria njaa, yeye anafikiria vile hiyo saa mtoto analia, mami nasikia njaa, mami nasikia njaa, alafu ndo sasa acha tumtolee Bwana. Sasa anakumbuka katoto kake hapa hajakula. Hiyo ni masaa mbaya ya kuitisha sadaka. Itisha kabla. Okay, tutoe sadaka. Hebu tumtolee Bwana kwanza sasa hizi kabla msikie njaa. Ui. Haleluya. Hizo ni mahekima za nini? Masaa. Oh my God. Unajua mimi nilikuwa na baba na kuna vitu alinifundisha. Acha nimekupatia hekima moja hapo powerful sana. Mtasema amen ama hapana?
Amen.
Glory to God. Time management is part of the order and the structure that facilitate growth and achievement. Time management is part of the order and the structure that facilitates growth and achievement. Time management is part of the order and the structure that facilitates growth and achievement. Kama hatuta manage time vizuri, kuna vitu hatutawahi accomplish. Some objectives will never be achieved and growth will be hindered. Amen. Kama huta manage time, haya, kuna vitu hutawahi achieve. Kama huta manage time, hutakuwa, kuna kukua hutaona. Praise God. Hallelujah. Yes. So if you want to achieve much in your life, manage your time well. If you want to see growth, be time conscious. Glory to God. Can somebody say very good amen?
Amen.
Acts of the Apostles, chapter 16, verse 4 and verse 5. Acts of the Apostles, chapter 16, verse 4 and verse 5. Hallelujah. And as they went through the cities, they delivered to them the decrees to keep, the decrees, the instructions to keep. One of the decrees that we must keep, one of the things we must adhere to is keeping time. They delivered to them the decrees to keep, which were determined by the apostles and the elders at Jerusalem. Then what happened? Verse 5. My God. So the churches were strengthened in the faith and what? Increased in number daily. Sababu gani? Kuna mafundisho yani mamitume wa Jerusalem wametoa maagizo fulani ya kwamba makanisa yetu hivi ndio itafanyikanga. Angalia Catholic Church zote dunia yote wanafundishaga the same teaching, the same sermon, masaa wana yote dunia yote. Alafu angalia vile hiyo kitu iko, angalia movement. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. City ni branch church, alafu huyo pastor wa hiyo branch church yeye anaamini watu wasitoe tithe. Alafu mwingine bishop wao anafundisha watu watoe tithe. They delivered to them the decrees to keep. Kanisa kama sisi, angalia JCC zote, sheria moja ya JCC ni morning glory.
Hizi hivi ndio kuko morning glory, lunch hour, morning glory za saa 10 asubuhi, mko hapo. Hiyo ni decrees za Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Mojawapo ya decree ambayo tunafaa tukuwe nayo kama kanisa, tufundishe viongozi wetu na pasta wetu branch zote, ni kwamba lazima muweke masaa, lazima muweke masaa, lazima mkeep time. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akipewa ubiri hapa aseme eti, "Oh, mtaniongezea dakika 5, mtaniongezea." Hao watu nawaambia kupe dakika 5 ndio alikupa madhabahu huko na ujinga. Hao ndio alikupa madhabahu. Au unaambia, "Wapendwa, mtaniongezea dakika 5." Hao ndio alikupatia time with. Yule mwenye alikupa ubiri, uko na msamaha fulani wa kuhubiri, muda wako ndio huu. Maliza wa wakati huu. Alafu ukitoka hapo unakuja hapo unaongea mambo yasieleweka, unasema, "Niongezeni dakika zingine 5 tafadhali. Dakika 5." Huyu ni mtu ambaye hana adabu, ni mtu mpumbavu vile tuliona pale ambaye hahesabu masaa. They delivered to them the decrees to keep. And when they kept those decrees, what happened? The church people kwanza were strengthened. Number two, they grew in number daily. Order facilitates growth. Order facilitates growth. Productivity. Can somebody say a very good amen? Hallelujah. Mimi nilipewa 1 hour ya kuhubiri na nilianza saa 5 na dakika 8 na dakika 3. Mtu aseme amina. Ukianza kuweka hizi vitu vizuri, structure poa, utaanza kuona kuna growth. Angalia CITAM churches zinafanana operation zao. Zinafanana operation zao. Hautawahi enda CITAM church alafu uambiwe nunua hii kitambaa, utapata upako, utapata neema. Hautawahi sikia kitu kama hiyo. Kuna decrees ambazo zimewekwa across, inaenda kwa ministry yote. Yeyote ambaye anaenda kinyume na hizo, ujue ni mwasi. Yeyote ambaye anaenda kinyume na hizo, ujue huyo hatembei na roho moja na sisi. Huyo ni mtu wa kuweka kando. Mtu ambaye hashiki zile vitu tunafundisha, huyo si mmoja wetu. That is how you start to pick disloyal people. That is how you start to note ya kwamba huyu ni mtu mwasi, rebellious people. Ni mtu ambaye anakuja kinyume na mafundisho, amefundishwa na kiongozi wao. Amefundisha, yeye anakuja na opinion zake na mafunuo za kwake. Hizo opinion zake anafaa aende aeke huko huduma yake, aanze yake, aeke hizo huko. Yeah. Huwezi jenga juu ya msingi wa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, na kama viongozi, kama hii huduma isonge mbele, kuna vitu lazima tushike, zile ambazo zilianza kwa misingi tangu Bishop Lawi na zimeendelea na mama. Hizo ndio vitu tunafaa tuendelee nazo hizo. Haleluya. Si tunakuja na system yako tofauti. Hapana. Glory to God. Na mojawapo ya hiyo tumesema ni nini? Time. Time. Take note of leaders who come late always. Take note of people who had come to church late. Take note. They carry a different spirit. They carry a different spirit. First Corinthians chapter 14, verse 33 and verse 40 to verse 40. First Corinthians chapter 14, verse 33 and verse 40. And for God is not the author of confusion, but of peace, as in all the where all soma all the churches of the saints. Maana kuna order inafaa iende kwa all the churches, all branch churches, all pastors, all leaders, all of them. Kusiwe na confusion. Verse 40. Tupe verse 40. Verse 40. Glory to God. Yeah. Let all things be done decently and in order. Oh yes. Vitu zote zifanywe na utaratibu vizuri. Haleluya. Na mimi nitakuwa katika utaratibu mzuri nikiachia hapo kwa sasa. Tukutane baada ya hiyo lunch break. Praise the Lord Jesus. Amen. May the Lord bless you. Glory to God.